We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
For just a second, think about your dream.
I will not sign the 2024
1% of my time I will deal with you.
Unafikiria sisi ni wajinga?
Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao.
Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau.
Huyo ni mtu ya kuonge.
And William Ruto, wewe umezoea uongo.
Ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS.
Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani.
You cold blooded thief stealing from your own brother.
Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
Ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake.
Ashindwe.
Ati amekuwa hii siasa miaka 50, amekuwa mpaka naibu wa rais, hakuna hata kitu kimoja amefai kufanya.
Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea.
Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys.
Utalala ukifika Sugoi.
Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Oh my
For just a second, think about your dream.
I will not sign the 2024
Ruto must
Ati Ruto must go. Go ya mama yako.
Nyinyi na nilikuwa nimewawarn.
Riggy G.
Eh?
Shida yako na Kasongo huko ngani gani? Kwani hii bifu yenyu itawaisha?
Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi.
Kwani aliwafanyia nini?
Mnalia hapo, oh, sijui broad base. Sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu.
Hakuna.
Hujajibu swali yangu, kwani alifanyia Wagikuyu nini?
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh.
Kasongo.
Eh?
Hii mambo Riggy G anasema ni ukweli?
Akili, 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 akili.
Mbona nyinyi wote mnipei sababu ina make sense ama kuna kitu inaendelea yenye si hatujui?
Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital. Tukamuanika. Hiyo imepotea. Amekasirika.
Kama ni ukweli hiyo nayo hafanyi poa.
Uhuru Kenyatta warned you people. Uhuru Kenyatta warned you people and told you that you will cry.
Tulieni Kasongo ajitetee, labda anasingiziwa.
Nyinyi hamjui chochote, akili yenu iko chini sana.
Shut up.
Hii hasira ni ya nini sasa?
Kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno.
Acha tujibu mambo ya Nairobi Hospital kwanza.
Find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital.
I don't want peace. I want problems always.
Ukiendelea hivi utaenda nyumbani mapema sana, hata usiongoje 2027.
Mimi siondoki hapa mapema, mimi niko hapa kukaa.
Saizi umemea pembe na igo. Hizo pembe ni mimi nitakata.
Kwa hivyo mjipange kunizoea.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
2027 utoboi.
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Unadhani akina Riggy G wataongoja hadi 2027?
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Oh my God.
Mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do.
Hii ishakuwa mbaya sasa.
How much is enough, William Ruto? Semeni dynasty mbaya. Asra tawale, tawala.
Mwaremwo gũikarania na Gachagua ĩ na ndarĩ mĩigua tai.
Atĩ ngũigua mũkũria Kenya nĩ yaũ ĩkĩrĩnyaga itungati.
Niwaulize, ni ukweli hizi fununu na sketi Kasongo ako kwa kila biashara saizi?
Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet.
Na Riggy G mambo yote unajuanga aje?
Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini?
Punda.
Na ndio huyu Kaso.
Si ndio?
So unamaanisha hii mambo yote inasemekana ni ukweli?
Nairobi West Hospital ni yake.
Uko sure?
Ameingia biashara ya insurance. Amefungua factory ya chuma. Aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake.
Si Ruto, shut up.
Ametoka hapo amechukua e-Citizen.
Wadosi bwana. Simutoseke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali.
Kasongo.
Eh?
Hebu wewe tuambie kuhusu Riggy G.
Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi. Sababu aliibia hata akaibia mandugu zake.
Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani.
Wewe nyamaza.
Ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini.
Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji.
Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Ni lazima tupate power.
Una akili.
Mukisikia akizungumzia maneno ya power ni kwa sababu anatafuta empowerment ya vijana wetu.
Shut up.
I will not sign the 2024.
Wewe Goliathi, wewe Goliathi.
Utadu. Shut up.
Si siasa 2027 itasumbua.
2027 tunapeleka William Ruto nyumbani.
Hiyo inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Wewe nyamaza.
Kwani ulifanyia nini Wakenya wako na hasira hivyo?
Debe tupu haliachi kutika.
Shida yako ni venye utakange kusikiza Wakenya. Wanauliza hizi pesa zinapoteleanga wapi?
Forget about the propaganda in the headline of the news that we lost, that some 50 billion can be lost. You know, people are mad.
We.
Hey, bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
Kuambia Wakenya mahali hizo pesa zilienda juu wako na hasira mbaya sana.
Usiniangalie bwana, nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi.
Jesus, my God.
Mimi ni kukula stress na ninakunywa stress. Nakula stress na kunywa hasira, alafu ninalala mwili inafura.
Uhuru angejua kutetea Wakenya ni yeye angetuokoa.
I know how to do it and you will not teach me.
I don't want peace. I want problems always.
Siwezi kufunza na usha make mind yako.
Ni lazima tupate power.
Una akili.
Mukisikia akizungumzia maneno ya power ni kwa sababu anatafuta empowerment ya vijana wetu.
Shut up.
Yaani mnatuonanga aje?
Cheki. Kwani nami naishi kwa hali gani? Jumara ni kanisani na mara sipatikani.
For just a second.
I will not sign the 2024
Na kawaida Nairobi ikinyesha kidogo tu kuna mafuriko.
Hii ndio barabara ya kwenda Singapore.
Hii ndio maana tunasema one term.
Tulikuwa na Tibim, tukawa na Tialala, tukawa na Ria. Hiyo yenu ya one term na Kasongo ni kidogo sana.
Heri baba angechukua hii kitu, hatungekuwa tunapitia hizi mashida tunapitia saa hizi.
I am confident that if Raila had become president, he would be doing what I'm doing.
Hapana, yeye alikuwa tupeleke Canaan, si Singapore.
Really?
Kama mmeshindwa kutengeneza good drainage system, then Ruto must go.
What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go?
The decision of how you go is yours. There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya.
I don't want peace. I want problems always.
Hapo Riggy G amebonga ukweli.
Leo hata nikiwaona hivi, tu najua tu ni njaa tu inawasumbua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Watu njaa inasumbua ni hawa hapa.
Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini?
Sisi kama jeshi ya Sifuna hata tupewe pesa ngapi?
Unaona Canaan ndio hii hapa.
Unafikiria unaweza nipea pesa niache kwenda Canaan bwana? Sisi tunaenda Canaan, hatuendi Singapore.
Shut up.
Na ndio tufike Canaan, inamaanisha kila kijana ajisajili kama mpiga kura.
Mtu ambaye hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku.
Ni ukweli, kama vijana wanataka change, raundi hii wachukue kura.
Simbo. Simbo.
Ni fire, si fire.
Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi.
Ni noma si noma.
Wewe wachana na mimi.
Ni fire si fire.
Singapore hatuendi sisi. Sisi tunaenda Canaan.
Na hiyo Canaan tumeenda kutafuta power.
Na suruali ya ndani ya mtumba.
For just a second.
I will not sign the 2024
Sisi tunaomba mtupee serikali.
Ni ng'ombe ya wapi?
Oburu tulia, wacha amalizie.
Ili tuwaonyeshe vile nchi inapaswa kuendeshwa.
Junono ODM hawajajipanga bado, si kitu muachie United Opposition.
Akina Kalonzo kabla amalize kuchanua nywele zikiti imeenda zamani sana.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Achana na Kalonzo na Riggy G.
Huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani mbio mbio.
Usidharau Riggy G, ako na akili sana.
Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana.
Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo.
Hamuna agenda. Alafu mnatuambia ati mko na akili.
William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi.
Riggy G, onyesha Kasongo uko na akili mingi sana.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
Hiyo peke yake haitoshi.
Tumepiga hesabu imeingiana.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Nyi pigeni tu hesabu, si tunaenda Singapore.
Singapore hatuendi sisi. Sisi tunaenda Canaan.
Na hiyo Canaan tumeenda kutafuta power.
Na suruali ya ndani ya mtumba.
Yaani nyinyi kila mahali ni power.
Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini?
Na kama mnataka power hivyo, simsimamishe mtu wenyu.
Na mara hii ikifika 2027 ODM tutakuwa ndani ya serikali ama sisi wenyewe ndio tutakuwa hiyo serikali.
Hakuna. Kuunda serikali labda mwanze kuimba wimbo wa Sifuna.
Kama uimbi wimbo wa Sifuna nyumbani.
Vitisho baridi baridi na makende ndogo ndogo tuwache.
Kama si Sifuna ni nani mnaweza simamisha?
Kama wenzangu hawataki, mimi nataka. Iko siku wataniita rais sasa Ali Joho.
Failure. Failure.
DJ hapana, lete machanganyiko.
For just a second.
I will not sign the 2024
DJ hakuna. Hatuna DJ.
Mr. DJ, Mr. DJ, Mr. DJ, Mr.
DJ hakuna.
DJ, Mr. DJ, Mr. DJ,
Hatuna DJ.
Mr. DJ, Mr. DJ, Mr. DJ, Mr.
DJ hakuna.
DJ, Mr. DJ,
Hakuna DJ.
Useme mwenyewe najua.
Ya ukweli.
Hatuna DJ.
Nikisema harambee mnasema tu harambee. Tam tu tam tu tam.
Kasongo.
Eh?
Umefanyia nini Wakenya kila mahali wanaimba tu tamu?
Na bado mimi napanga tu kazi.
Hebu sikiza venye wanaimba jina yako.
Ruto, Ruto.
Mbona majenzi kama Oburu ndo wanakusifu peke yao?
Tunasema safari hii.
Wewe enda peke yako hiyo safari.
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
Juu kusema ukweli, hii safari yako tunaona ukienda peke yako.
Usiniangalie bwana, nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi.
Jesus, my God.
Mimi ni kukula stress na ninakunywa stress. Nakula stress na kunywa hasira, alafu ninalala mwili inafura.
Hii ndio sababu inafanya tuseme sisi ndio Sifuna.
Hakuna.
I can feel the love, I can feel the support.
Manze usituangushe.
Labda nyinyi mniangushe, mimi siwezi kuwaangusha.
Whoever gave you this idea?
Tunangoja useme tu Tuesday.
Tuesday.
Tuesday tunarudi uwanjani.
Mtu akumbushe Oburu ODM ilizaliwa kwa sababu ya kutetea Wakenya.
Kuna watu wamejitokeza manabii wa uongo.
Will you keep quiet? Unabii inaingilia wapi na nyinyi kitu mnafikiria ni matumbo zenyu?
We are going to make sure that we are in power.
Sasa nyinyi tofauti yenu na Sifuna ndio hii hapa. Alafu nyinyi
Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini?